30 mzee wangu. Mzee wangu CHAMA anakupa pasi kama anakusungumuza na mkono hivi, mpira kama utembei.
Yaani anakula afa nakupa wewe.
Yaani kama mpira utembei, unaweza kusema kama kaushika na mkono hivi kaufanya hivi. MAYELE mwenyewe anatamani kucheza na CHAMA. Hakuna mchezaji yote hapa Tanzania asiohitaji kucheza na CHAMA.
Sasa labda nikupe za ndani. Kuna michuano inaandaliwa msimu huu ligi zitakapoisha.
Ndio. Ndio.
Si vitaundwa vikosi viwili.
Ndio.
Wachezaji wanaocheza ligi ya ndani watacheza against na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani ila wanatoka nje. Yaani wachezaji mfano kama Simba pale waliosajiliwa ambao si raia wa Tanzania wataungana na Wayanga, alafu Wayanga na Wasimba ambao wanacheza ligi ya ndani ambao pia ni wa Tanzania watacheza upande wao. Wewe unadhani itakuwa battle namna gani?
Mzee wangu, kwanza kitu unachoniambia kama kitakuja kwa kweli ni moja ukuaji wa mpira yani. Ushansoma ni vitu fulani ambao hiyo unaweza kusema kama pre-season fulani majipa. Yaani wa kigeni hiyo sina kwa kigeni na wa ndani.
Na ndani wa kunyumba.
Hiyo wa kigeni na wa ndani.
Huku Diarra huku Manula.
Mimi nitakuwa wa ndani.
Utaki kumwona CHAMA eh?
CHAMA nataka kumuona CHAMA, si atacheza na wa ndani?
Utaki kufurahia show zake?
Kwani mzee wangu kitu anachokifanya MAYELE si ya MAYELE sipo Yanga. Mimi si nipo Simba. Mbona namkubali anachokifanya MAYELE?
Ah.
Kwa hiyo hata CHAMA akifanya CHAMA hata kama akifanya kitu kibora akizuiliki, sikishaonekana.
Nasikia unalia kuna huku moyo unafurahi.
Ila mimi chama langu litakuwa wa ndani.
Wa kunyumba.
Ehe, kwa sababu mimi mwenyewe mimi Taifa Stars damu, Simba damu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo uelewi.
Mimi ile timu inavyofungwa unajua inaniuma sana. Ndio maana mimi siku zote nalalamika na waandaaji wa mpira, wanashindwa kuiandaa timu ya taifa iliyokuwa bora. Ushansoma, timu inaandaa kwa hamasa tu.
Wanacheza sana mdomoni.
Lakini kitu ambacho kilichokuwa bora cha kusaidia miaka mitatu minne mpaka sasa hivi sijaona kuandaliwa. Na kibao vishapotea. Na tunapiga sana kelele. Lakini watu wanaenda kupiga kelele tunapopoteza matokeo. Bado tunaanza kupiga kelele shinani huku, tunapiga kelele kileleni. Ile ni kosa, usipige kelele kileleni. Tuanze shinani huku. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kama mashindano yataandaliwa mimi nitakuwa wa ndani.
Au sio? Hebu nipangie kikosi chako cha wa kunyumba.
Kwa hiyo kwani ni timu zinakuwa ni mbili tu?
Ni wachezaji raia wa Tanzania sasa wewe mwenyewe unachagua yoyote yule.
Yaani hayo mashindano timu zinakuwa ni mbili tu.
Timu ni mbili tu.
Mechi zinakuwa ngapi?
Mechi ni moja.
Ni moja.
Eh.
Mimi pa
Yaani wanaocheza raia wa Tanzania ambao wanacheza ligi ya ndani na raia
wa ndani Aishi Manula,
Kapombe.
Shomari Kapombe, Hussein Shabalala Ugo, wamekufa mzee wangu.
Kumbe inakuja.
Wamekufa. Wamekufa mzee wangu. Wamekufa mapema tu.
Akati sasa, haya kati hujamaliza.
Kati pale kati natia Baka,
Baka Kennedy Juma.
natia Baka, natia na Dickson Job.
Unapata hadi kigugumizi.
Baka na Dickson Job kwa sababu silaha nazo nyingi.
Kweli.
Baka, Dickson Job.
Naam.
Shansoma. Tunaenda namba 6. Namba 6 pale wa ndani ipo vizuri.
Kuna Nasra Kapama, Kevin Naso, Mudathir Yahya.
Mudathir haya. Mzee wangu Mudathir haya yupo. Ushansoma. Haya, Mzamiru Yasini Selem. Wewe mzee wangu amededi. Hapo bwana wangu.
Itakuwa kitu hapo.
Wamekufa mapema tu mzee wangu. Mashine nazo.
Haya, namba 8 hiyo tu. Namba 7.
Namba 7 Kibu Denis Kibu De. Mnyama.
Kibu D, Kibu Denga.
Mzee mwanangu mzee wa kuvunja kuni. Kanivunjie kuni CHAMA sitembee.
Namba 9.
Namba 9 kwa ndani hapa. Faisali sasa hivi si ana migogoro.
Wewe ashumu kila kitu kiko sawa. Hutaki.
Faisali mimi simwiti, hana game fitness tumeona hapo mzee wangu.
Tayari ushakuwa kocha.
Asa kocha hapi Goma si imeonekana?
Au sio?
Kwani mpira mzee wangu si mchezo wa wazi? Si imeonekana?
Sio mchezo wa chumbani.
Mchezo wa chumbani kakwambia nani? Mchezo wa wazi pale. Namba 9 pale nampa bwa mdogo leo wa Yanga anakuja vizuri huyo.
Nani?
Si Mzize?
Namba 9 hiyo.
Nampa Mzize.
Babu umejilipua.
Namba 9 nampa Mzize.
Namba 10.
Namba 10. Namba 10 pale, namba 10 pale kwa sababu wapo wengi.
Kweli.
Namba 10 wapo wengi. Namba 10 wapo wengi. Kwa sababu 11 nampa Sopu. Hiyo haifichiki.
Shamaliza.
11 nampa Sopu. Hiyo no doubt mzee wangu.
Huku Kibu D, huku
Namba 10 pale naweza nikamweka nikaongeza midfield nyingine pale. Nikeka watu watatu pale watembee pale.
namba 10.
Naweza pale midfield pale Mudathir haya, Mzamiru Yasini, Said Hamisi Ndemla.
Mzamiru Yasini kabaki mmoja huko. Bwana kwa Mudathir anapanda juu.
Utajua mwenyewe pale nani umsogeze juu, lakini ndani wanacheza watu watatu pale.
Baba, mbona hapo kati
Winga Sopu na Clement huku na Kibude na mwanangu Zimbwe na Shomari Kapombe Baka kama kawaida, Jobu Aishi Manula.
Keme so huku na Baba, ila mimi hapa kati kwenye kiungo ndo umeniua hapa kati.
Hapo kati kiungo, kwa sababu wale si wataweka kina CHAMA.
Baba ndo unakata mawasiliano.
Nakata pale mawasiliano pale mapema pale.
Huko mawasiliano na huko kama mnabeba hivi.
Pale mzangu pale ndo nakata pale mapema pale. Alafu mwanangu mimi nitakuwa na booster nyingi sana ujue.
Sababu bado hujataja sababu zako.
Ai, yani mwanangu kwa kusema kwenye mashine nitakuwa nazo nyingi sana. Yaani hiyo nimekutajia tu.
Umekurupuka tu hapo.
Yaani hiyo kama ndio nimekurupuka hapo, lakini mzee kama kuhusu mashine nipo na nitakuwa na mashine nyingi sana. Nyingi sana. Mimi natamani sana hiyo ngoma iwepo hiyo. Ila kama mimi kama ndio first 11 yangu, mimi naidondosha hiyo hapo hiyo. Na wachukua nani huyu Azam midfield Sospeter.
Bayana.
Iwe na ile mtu mchezaji akiwa anapata utulivu zaidi.
Kaoa sasa hivi. Itaskunu ilaiha.
Anapata utulivu zaidi. Angalau wachezaji wote walikuwa na wake. Mwangalie Mudasiri, mwangalie Mzamiru Yasini, Saido, angalia wote mzee wangu.
Mudathiri Yahya. Kumbe kuna siri ya kuoa mapema.
Ha. Saa 2 nyumbani saa 2.
Au sio?
Sasa nafikiri nitakwambia njoo bichi kidimbwi. Kuna hivyo hauna mke wewe. Ushanielewa? Kina Sospeter wale chukua wale naweka pale, kina Manyama wale nachukua pale naweka pale. Kipangu namba 2 si unamjua mzee wangu?
Nani?
Beno. Nauliza nani sasa nini?
Kakolanya.
Namba 3 namweka Moshi yule. Mashine hizo hapa kina Kichuya wale. Baba mbona nina mashine nyingi? Wakina Lusajo.
Hey, bwana.
Umeona? Lusajo ana goli ngapi hujua? Ana goli 8 sijui kwenye ligi.
Hatari.
Wakina Lusajo wale, wakina midfield, wakina Kikoti. Mbona hawatoki? Na kwa sababu mimi wote ninavunja kuni.
Yaani unakata mawasiliano.
Na CHAMA tunapomjua nje ndani, CHAMA namkabidhi mwanangu Mzamiru Yasini Ngolo Kante.
Baba huyu atakaa naye.
Oya, huyu mazoezini upo naye asitembee. Nimemaliza shughuli.
Hatari.
Hiyo mwanangu mimi naomba iandaliwe hiyo mechi.
Basi
Kuna kitu fulani hivi kitaleta hamasa na upendo italeta. Upendo utaleta fulani. Itakuwa kitu kizuri sana. Ila naomba wapate wadhamini wengi. Wapate wadhamini wengi. Kwa sababu unapopata wadhamini wengi mchezo ndio unakuwa mkubwa. Yaani ufanywe sana promo tujae. Wapate wadhamini wengi.
tukashuhudie burudani.
Kwa sababu kunapokuwa kutakuwa kuna fungu fulani labda bingwa anapata milioni 500.
Made in Tanzania. Wafu watu wanagawana.
Kwa sababu si wadhamini wengi, tuchukue labda Voda kaeka 50. Asas kaeka 50.
KCB kaweka.
KCB kaweka. Tigo kaweka. Si ndio eh?
Mo katumbukiza.
Haya. Kilimanjaro kaweka. Acha hawa kina Mo, acha kina Mo. Mo kampuni yake kaeka. GSM kaweka.
Silent Ocean katulia. Ramadhan Cup hii hapa.
Silent kaweka, K4S kaeka. Unafikiri mwanangu inakosa kusema kufika milioni 400 500? Wote hao watoto 30 30 au 50 50 afiki.
Alafu dimba liko full house.
Alafu dimba lipo full house. Tanoga wachezaji wenyewe kwanza mimi napenda wachezaji wapambane. Wasicheze ile kirafiki sana. Ndio maana ikiwa na hela watapata hamasa. Ndio kitu mimi ninachokihitaji mzee wangu. Hiyo safi sana. Kama hiyo ipo au kama tetesi, mimi naomba iwepo kweli. Ila naomba wadhamini wawe wengi. Kwa sababu akiamba kuna milioni 20 hamna shughuli. Milioni 20 si mshahara wa CHAMA tu. Mzee wangu.
Shukrani sana.
Haina noma ndugu yangu. Karibu sana Makumbusho.